لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi umuhimu wa dua. Alhamdulillah, tukiwa katika siku nyingine katika mwendelezo wa kipindi chetu ambacho kinakueleza asrari alquran wa asma'illahi alhusna, siri mbalimbali za Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa mazuri. Na katika siku ya leo tutazungumzia aya ambayo ina siri kubwa kabisa iliyopo katika surati Safat, ni sura ya 37 kuanzia aya 99 mpaka aya 102. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika hii aya. Sikiliza maneno ya Qur'an. Waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin rabbi hab li minas salihin wabasharnahu bighulamin halim. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Sadaqallahu alazim. Maelekezo ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza habari ya maisha ya Nabii Allahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na tunapomzungumza Ibrahim alayhi salatu wassalam, tunamzungumza yule ambaye alisimama akatumia nguvu yake, akatumia uwezo wake katika kuisimamisha nyumba tukufu ya Al-Kaaba. Katika hii aya tunakwenda kujifunza maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayomtaja Ibrahim alayhi salatu wassalam, Ibrahimu ambaye katika historia tunapoizungumza ibada ya hija hatuachi kuizungumzia Al-Kaaba, hatuachi kuizungumza tawafu, na haya ni katika mambo ambayo Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa namna moja au nyingine atahusika nayo, na ndiyo maana pale katika Al-Kaaba pana mnara uliojengwa kwa material, uliojengwa kwa mfano wa kioo ambacho kinaonyesha ndani kinachoonekana, na ndani kuna athari ya unyayo wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mahala hapo panaitwa Maqamu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hii aya, waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin, akasema nitaelekea kwa Mola wangu ili Mola wangu apate kuniongoza. Allahu akbar. Akaendelea kusema katika maombi yake, rabbi habli minas salihin, e Mola wangu nipe miongoni mwa waliowema. Hii ni dua ambayo Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam anaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ombi la kuhitajia kupata mtoto. Na wakati anapeleka maombi haya, ikumbukwe Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alishakuwa mtu mzima, alishakuwa na umri mkubwa. Kwa makadirio ya maisha ya kibinadamu sio rahisi kuweza kwa umri wake kuweza kuzaa, lakini angalia kwa maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa dua aliyoiomba, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapolitaka lake hakuna kikwazo kingine isipokuwa lile lake huwa linakuwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akampokelea maombi yake Ibrahim alayhi salam pale alipohitajia kupata mtoto aliyekuwa mwema.
Allah anasema fabasharnahu bighulamin halim, maombi yake ni kupata mtoto aliyekuwa mwema, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu dua yake kwa kumjalia mtoto aliyekuwa mzuri, aliyekuwa mpole, aliyekuwa mwema. Basi falamma balagha ma'ahu sa'ya, alipofikiza umri mtoto huyu wa kuweza kwenda mwenyewe na kurejea, akaweza kwenda akacheza na watoto wenziwe na akarudi nyumbani pasi na usimamizi. Makadirio ya ahlu tarikh wanatueleza ni sawa na umri wa miaka 12 au miaka 14. Kati ya umri wake huo ndipo Ibrahim alayhi salatu wassalam akapata kuyaona mambo makubwa kabisa. Qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka, akasema Ibrahim kumwambia mtoto wake, hakika mwanangu, mimi nimeona katika ndoto ya kwamba ninakuchinja wewe mwanangu. Fandhur madha tara, basi tazama katika jambo hili namna gani tulitekeleze kwa pamoja. Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha wazi kwamba hakika aliyeomba Ibrahim kupata mtoto mwema alifanikiwa na akajaaliwa mtoto ambaye aliyekuwa mpole. Unathibitika upole wake pale alipoyapokea mambo mazito na makubwa kutoka kwa baba yake, nayo ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala ya abat, mtoto huyu akasema, ewe baba yangu, if'al ma tu'mar, fanya uliloamrishwa na Mola wako, satajiduni insha Allahu minas sabirin, na utanikuta mimi mwanao miongoni mwa wenye kustahimili, miongoni mwa wenye kuvumilia, miongoni mwa wenye kusubiri. Allahu akbar. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, ndugu yangu katika iman, baada ya kuyapitia haya maelezo yaliyo katika surati Swafat sura ya 37 kuanzia aya 99 mpaka 102, katika hii aya tuliyoipitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka maneno takriban 40 ndani ya hii aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungua maneno yake kwa hurufi wau. Waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Aya hii imefunguliwa na harfu wau yenye uzito wa 6, lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafunga kwa maneno satajiduni insha Allahu minas sabirin, imefungwa na harfu nun yenye uzito wa idadi ya 50. Falillahi alhamdu. Ndugu yangu katika iman, matukio haya ni matukio ambayo yanatunasibisha na matukio kadhaa yaliyoko katika ibada ya hija. Miongoni mwa mambo hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea hii historia ya Nabii Ibrahim. Mwenyezi Mungu ametuwekea historia ya Nabii Ibrahim alipopelekewa ndoto, wakati ambapo Ibrahim alayhi salatu wasalam alikirimiwa mali. Yauman min al-ayyam, siku moja miongoni mwa masiku, Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alitokewa na Saidina Jibril alayhi salatu wasalam aliyejimithilisha katika umbo la kibinadamu, akashuka katika sehemu ya mali yake aliyokuwa akimiliki Ibrahim, naye alikuwa ni mchungaji, alikuwa akiwachungachunga wanyama. Ameona kiasi kikubwa cha wanyama, akamuuliza, hawa wanyama ninawaona hapa ni wanani? Ibrahim kwa quwwatu imanihi, ile nguvu ya imani yake, akasema lillah, hawa wanyama ni milki ya la ilaha illa Allah, hawa ni wanyama wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril alayhi salam akamuuliza, je, naweza kupata mbuzi mmoja kwa ajili ya shughuli yangu ikiwa hawa wanyama ni wa Allah? Ibrahim hakutetereka, hakuanza kupata wasiwasi. Pale pale akamwambia chukua, akamchukua akaondoka naye. Baada ya muda akarejea. Hiki kilikuwa ni kipimo cha kupimwa imani yake Ibrahim. Je, amemtosheka vipi? Amemkubali vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu ndogo ya vijimali alivyomilikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya muda yule mnyama akarejeshwa. Ibrahim alayhi salatu wasalam akasema, lau kana li bani la adhbahannahu fi sabilillah, lau kama Mwenyezi Mungu angenipamie mtoto basi ningemchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba huyu mbuzi mmoja ulionitihani na hesabu kwamba sio mtihani mzito, ni kitu chepesi katika maisha yangu. Lakini hata kama Mwenyezi Mungu angenipa mtihani mkubwa wa kunijalia kupata mtoto na akataka mtoto huyo nimtoe kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, ningekuwa tayari kumtoa kwa ajili yake. Hapa ni kwamba Ibrahim bado hajapata mtoto, na baada ya kuomba na kupewa bishara ya mtoto aliyekuwa mwema ambaye ndiye Ismail, mama yake anaitwa Hajar. Mama Hajar ndiye mke mdogo wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwani Nabii Ibrahim alikuwa na mama Sara kama mke mkubwa na Hajar kama mke mdogo. Na huyu mtoto tunayemueleza katika hii aya ni yule ambaye Ismail alayhi salatu wassalam, ambaye ametokana na mama Hajar. Ama katika historia kuna mambo marefu sana. Mahujaji wakiwa pale Maka, kuna kitendo wanachokitenda, asai baina Safa wal Marwa, wanachokifanya kwenda kwa kutembea kutoka baina ya kilima cha Safa na kilima cha Marwa. Haya ni katika mambo ambayo yana historia kwa Nabii Ibrahim na mkewe Hajar na kitoto chao Ismail alayhi salatu wassalam. Lakini vile vile hata historia ya kupatikana kwa mau Zamzam, yale maji ya Zamzam yananasibiana na maisha ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, mama Hajar na mtoto wao Ismail. Hakika katika historia ya hija kuna mambo mengi ya kujifunza kupitia Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Baada ya kupewa mtoto ndipo sasa akaletewa ndoto akiwa mtoto ana uwezo wa kutembea na kurejea baina ya miaka 12 au 14. Ndoto inamwambia Ibrahim, ya Ibrahim uf binadhrika, Ibrahim tekeleza nadhiri yako. Inna Allaha ya'muruka an tadhbaha waladaka Ismail, hakika Mola wako amekupa amri mchinje mtoto wako Ismail. Akaamka akatafakari ile ndoto, ahadha min Allah am min ash-shaytan, hii ndoto inatoka kwa Allah au inatoka kwa shaitan? Siku ya kwanza na siku ya pili, siku ya tatu akatoka kwa azma ya kwenda kumchinja mtoto wake Ismail alayhi salatu wasalam. Ndugu yangu katika imani, kisa ni kirefu. Nabii Ismail akakoshwa na akaveshwa nguo nzuri kama mtu anayetoka kwenda kutembea na baba yake, na nyote mnajua namna ambavyo mtoto anavyopendeza akitoka na baba yake au na mzazi wake. Akawa ametoka Ibrahim alayhi salatu wasalam, akhadha sikinu walhablu, akatoka akiwa na kisu na kamba kwa lengo la kwenda kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisa ni kirefu, kuna mengi, lakini kwa haraka haraka, alipofika mahala pa kutekeleza, fawadhaa sikinu ala khalqi waladihi, akakiweka kisu katika koo la mwanawe ili amchinje, lakini kila akijaribu kukata kisu kikawa hakikati, kisu hakikati, kinakuwa hakina makali. Tukio ambalo mwisho wa siku Ibrahim akapata ujumbe wa kuakhirisha na kuliacha jambo hilo, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaleta fidia ya mnyama kutoka peponi, achinjwe mnyama huyo na anusurike Nabii Ismail alayhi salatu wasalam. Angalia imani ya mama Hajar, angalia imani ya mtoto Ismail, angalia imani ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Na hapa ndio tunapata sunna ya kuchinja, wanaipata mahujaji katika kukamilisha ibada ya hija, wanachinja. Lakini hata sisi ambao hatukwenda Maka kwa ibada ya hija, tuna sunna ya kuchinja Eid al-Adha, Eid ya kuchinja. Ndugu yangu katika imani, nikuhimize katika kupitia darsa hii, kama umejipanga na umewekania na uwezo nao, kanunue mnyama wa miguu minne, iwe ni ngamia au ni ng'ombe au kondoo au mbuzi, na uchukue mnyama huyu akiwa na sifa, asiwe ana ulemavu, asiwe anaumwa, asiwe amevunjika pembe, awe amekamilika kwa sifa kiafya, na mnyama huyo ndio utakuwa umetekeleza kichinjo kwa ajili ya Eid al-Adha. Ama mnyama huyu atachinjwa mara baada ya kurejea kuswali salatu Eid al-Adha. Baada ya kuswali, ukirudi nyumbani ndipo utamchinja yule mnyama, na nyama yake haipendezi ikawekwa kwa kulimbikiza katika friji. Ichukue nyama yake itumike kwa ajili ya familia yako, lakini sehemu ya nyama hiyo Igawe kwa majirani miongoni mwa mafukara na maskini. Ndugu yangu katika imani, pia nikuhusie wewe muuzaji wa mnyama. Baadhi ya wafanyabiashara na wengine ni Waislamu, maeneo ya Pugu na maeneo ya Vingunguti na kwengineko duniani, ambapo wanatumia fursa ya msimu wa Dhulhijja, wanatumia fursa ya sikukuu ya Eid al-Adha kama sehemu ya kujinufaisha. Mnyama ambaye alikuwa akiuzwa kwa pesa 70,000 anauzwa mpaka 150,000, anauzwa mpaka 200,000 kwa ajili tu ya kutaka kuwalazimisha wale watu wanaotaka kutekeleza ibada ya kuchinja wamnunue mnyama huyo kwa sababu siku imefika, lakini wamuuze kwa gharama ya juu. Ndugu yangu katika imani, na kuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu, muogope Mola wako, rudi katika utaratibu wako wa bei za kawaida. Nafanya hayo kwa ajili ya kuwarahisishia wale wanaotaka kuchinja ili wapate kuchinja katika njia iliyokuwa rahisi. Ndugu yangu katika imani, baada ya kuyasema haya na yale ambayo tumejifunza katika hii aya, kama utaisoma katika upande wa dua, kule kuisoma soma kwako, la kwanza utapata thawabu. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, mwenye kuisoma sana hii aya, Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia kama alikuwa hana mtoto atapata mtoto. Lakini jambo la tatu, hii aya itamzidishia mwenye kuisoma kupata imani. Lakini la nne na la mwisho, hii aya mwenye kuisoma na akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kustahamili, atapata subra. Ndugu yangu katika imani, baada ya kuyasema haya, nimwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie masiku haya matukufu kwenda kuyakamilisha katika utaratibu aliyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ali wasallam. Ni kuombe uendelee kusubscribe channel yetu ya SHAFAAKA LLWAHHU Online TV, lakini vile vile uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyoelekeza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, yoyote mwenye kusaidia jambo la kheri ni kama aliyefanya. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil mu'minina wal mu'minat, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
La hawla wala quwwata illa billahi wa ya ni'mal maula.